Tarehe 6 Mei mwaka 2018 pale nchini Algeria, klabu ya soka ya USM Alger waliwaadhibu mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda ya Tanzania Bara Dar es Salaam Young Africans kwa idadi kubwa ya magoli, wanaita 4G, magoli 4-0. Lakini baadaye Agasti 19 mwaka 2018, mwaka huo huo, katika dimba la Benjamin Mkapa, walau wananchi wakajipapatua na kupata ushindi wa magoli 2-1. Ni katika historia. Ilikuwa ni michuano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi. Kipindi hicho Yanga Afrika wakiwa katika hali ngumu zaidi ya kiuchumi, lakini sasa wapo kwenye hatua ya fainali na wanakwenda kukutana tena dhidi ya hao hao USM Alger kutokea kule nchini Algeria. Itakuwa mchezo wa namna gani? Tunasubiri mchezo wa kwanza wa hatua hiyo ya fainali unaotaraji kuchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili ya Mei 28 mwaka 2023 na baadaye Juni 3 mwaka 2023 mchezo mwingine wa fainali kule nchini Algeria. Data zake ziko namna gani? Karibu tuungane na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE atuambie namna ambavyo pengine mchezo huu utakwenda kuonyesha taswira ya historia nyingine kwa soka la Tanzania, hususan namna ambavyo wananchi wanakwenda kujiwakilisha huko. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango. Ramadhan MBWADUKE, Instagram anapatikana kama Ramadhan_Mbwaduke. Unaweza kwenda kujipatia data huko na mambo akaenda mazuri zaidi. Mzee wa data, mambo mazuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mimi mzima bwana Alhaji.
Mambo yanakwenda?
Hakika yanaenda vizuri.
Au sio? Tunajiandaa kwenda kushuhudia historia nyingine kwenye soka la Afrika na hasa kwenye soka la Tanzania kwenye michuano ya CAF finali na kwenda kupigwa Benjamin Mkapa Mei 28.
Yeah. Yeah.
Binafsi kwako kimuhemuhe kiko namna gani kuelekea mechi hiyo?
Kama wewe, kama Watanzania wengine wanaofuatilia mchezo wa soka, lakini pia wenye uzalendo, wameiva kwa uzalendo, hamu na shauku imekuwa kubwa, matarajio yako makubwa, kwamba walau pengine kwa Yanga hii kwa kiwango bora ilichoonyesha mpaka kufikia hatua ya fainali, ni dhahiri kwamba huenda nasi tukainua makwapa katika michuano ya klabu ya CAF.
Sasa.
Kwa lugha nyingine kwamba mwisho wa siku katika mechi mbili za nyumbani na ugenini itatoa ubingwa na hatimaye kuweka historia mpya katika nchi yetu kwamba walau kuna klabu mwaka huu msimu wa 2022-2023 kwenye michuano ya CAF imetwaa taji la kombe la shirikisho ambalo lilianzishwa tangu mwaka 2004 mpaka sasa hakuna timu yoyote imewahi kulitwaa, hakuna timu yoyote imewahi kufika fainali. Kwa hiyo matarajio ni makubwa katika kuweka historia hiyo, hususan katika serikali hii ya awamu ya sita chini ya Madam President Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ni miongoni mwa wale ambao wanaunga mkono moja kwa moja shughuli za michezo, sanaa na burudani kwa wananchi wake. Bila shaka ni katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyoiweka madarakani ya mwaka 2020-2025, ambao katika sura ya kwanza ibara ya 9 Romani F kipengele namba 3 hivi kinasisitiza juu ya serikali iliyopo madarakani kuhakikisha inaunga mkono michezo kwa ajili ya vijana na Watanzania kuimarisha afya zao, kupata fursa za ajira na kipato.
Mkono michezo. Sasa.
Kwa hiyo hamasa yake ile ya kuanzia unajua kimataifa bao moja milioni 5, bao moja milioni 5, baadaye akaongeza dau bao moja milioni 10 na sasa ikaja bao moja milioni 20.
Milioni 5, milioni 10, milioni 20.
Ni juu ya Yanga wao kutumia fursa hii kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anawakilisha Watanzania anaowaongoza wote, yeye akiwa raia namba 1. Basi mwisho wa siku kutimiza ndoto hii ya kwamba taji la kombe la shirikisho barani Afrika CAF lije Tanzania.
Pengine njia walizopita USM Alger na namna ambavyo Young Africans wamepitia. Kuna watu wanaweza wakasema kwamba Young Africans kote walikopita ni kama wamekutana na timu dhaifu. Nimeona maandiko hayo yakionyesha kwamba safari hii ya Young Africa, akiwemo pia msemaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, ni kwamba Ahmed Ally naye amesema kwamba njia walizopitia Young Africa ni njia dhaifu.
Yeah.
Pengine zinaweza kuonyesha njia tofauti kwenye hili la finali.
Kwanza kabla hata tujaeleza chochote lazima hapa tuweke sawa. Unajua tofautisha hao wanaitwa Kurwa na Doto wa Kariakoo, wana mambo yao.
Sasa. Sasa.
Sisi tunaozungumza kwa umma hususan media kubwa kama Ayoma inataka kuweka vitu sawa sawa.
Sasa.
Wakati mwingine wanaoyaongea mengine ni kwa sababu tu Simba na Yanga ndio zao.
Sasa.
Mimi nitakukumbusha kabla sijajadili hili. Hivi karibuni Simba kabla haijatolewa kwenye robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kila mpinzani anayetaka kucheza nao mashabiki wa Yanga
Nakwambia mesha
wanakwambia yani piga ua kama ulivyosema, wameisha, hawatoki. Wakishacheza Simba ikishatoa dozi wasikia au dhaifu.
dhaifu hao.
The same applied kwa Yanga.
Sasa.
Kila wanapotaka kukutana na mpinzani X, maneno kutoka kwa wenzao ni kwamba hawachomoki, luka luka yao yote hapa ndo amefikia mwisho.
Mesha. Sasa.
Matokeo yakiwa tofauti utasikia wana bahati wale, hamna kitu.
Sio?
Wanabahatisha.
Nikupe mfano. Simba walienda kule kucheza dhidi ya Horoya. Nakupa tu mfano, maana wengine wanaona hapa tunajadili Yanga USM Alger.
Sasa
Unaanza kuzungumza habari ya Simba. Tunarudia kwenye hiyo kauli yako.
kwenye hayo ya udhaifu hiyo.
Kwa sababu mwisho wa siku mashabiki Simba Yanga na comments za idara za habari na mawasiliano kuhusu Simba Yanga, hilo ni kitu cha kawaida, ndio maana utamu wake, na ndio maana dabi ni miongoni, yani timu Simba Yanga zinapokutana ndio maana miongoni mwa dabi kubwa zaidi barani Afrika.
Kuzodoana. Sasa.
Mambo yake ni pamoja na haya, inabidi kuyavumilia tu, ila tunaofuatilia lazima tujue ukweli.
Sasa.
Simba ameenda kucheza na Horoya akala 1-0, sio?
Goli moja kwa
Wakati wanarudi kucheza kwa Mkapa, story hawachomoki, wamekwisha hao, watakiona cha moto. Mwisho wa siku Simba wakashinda 7-0.
kala mtu 7.
Maneno yalokuja, timu ya kichovu hiyo.
Timu yenyewe haina maana yote.
Haina maana yoyote. Haya, Simba wakacheza dhidi ya Wydad Casablanca kwa Mkapa, mechi ya kwanza ya robo finali, wakashinda 1-0. Maneno yalokuja, Simba kwanza ujue Wydad na timu za kaskazini bwana, ukishinda 1-0, ukitoa sare umekwisha, umekuachia kusudi.
Bahatisha. Umeisha. Ukifika kwao kule.
Si unaona ule uwanja unaitwaje? Mohamed wa tano. Sasa sio tu unafungua tano, wanaongeza moja na kwa sita. Yaani maneno mengi na VG emoji. Si unajua? Simba hapa akashinda 1-0, wakenda kule wakacheza vizuri, wakashikilia bomba, wakafungwa 1-0.
Kule kafunga moja.
Katika mechi za mtoano nyumbani na ugenini, umeshinda 1-0, mwingine amefunga 1-0, hiyo ni 50-50, ni sare.
Sasa.
Lakini kumbuka wanacheza na nani? Wydad ambayo bingwa mtetezi.
Bingwa mtetezi.
Kwenye penati Simba wakaja kutolewa kwa matuta. Story ni Wydad hawa sio wale. Lakini Wydad hawa sio wale. Kipa Reda Ahmed Tagnut ndio yule yule alikuwa msimu uliopita wakachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Alikuwepo msimu uliopita. Sasa.
Yahia Jabran yupo pale kiungo, ndiye mchezaji bora ligi kuu ya Morocco, alikuwemo kwenye kikosi hiki msimu uliopita. Lakini wana Yahia Atiat Allah, beki namba 3, alikuwepo kombe la dunia, ndiye alikuwepo pia katika timu hii na wengine wengi tu. Lakini wakawaleta pia kina Jamal Harkas, wamemtoa RS Berkane, bingwa kombe la shirikisho, wakamchukua wamemleta.
Sasa.
Wana vijana kina Mahmoud Ben Taig, ni tusitoke nje ya mada. Lakini kwa ufupi timu hii kwa kiasi kikubwa ndio ile ile ambayo ndio bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa, ndio bingwa wa mtetezi wa ligi kuu ya Morocco ambao ndio ligi bora barani Afrika kwa sasa na pointi 175. Pia ndio bingwa tena wa msimu kabla msimu uliopita wa ligi hiyo kuu ya Morocco, Botola. Halafu unasema sio hawa, ni wepya. Kwa taarifa, baada ya Simba kufanya vile, kutolewa kwa taabu kwa matuta, yule kocha tunazungumzia Juan Carlos hana ajira sasa hivi.
One card.
Kwa sababu gani? Shida walioipata kutoka kwa Simba ambayo wakati wakicheza nayo ni nambari 9 kwa ubora barani Afrika ikiwa na alama 35, wakati wao Wydad ni timu namba 2 kwa ubora barani Afrika, wakati ikicheza na Simba ilikuwa na pointi 64, namba 1 ilikuwa Al Ahly ina pointi 68. Sasa hivi pointi zao zimeongezeka, eh? Sio tena 64, zimeongezeka, ziko 69.
Sasa.
Umeshaona? Sasa kwa hiyo haya maneno kwamba hawa wachovu ndio Yanga. Yanga kumbuka njia yao hiyo unaosema Yanga. Yanga wamekutana na nani katika makundi? Walikuwa TP Mazembe wakati wanapangwa kwenye kundi lao la D, CAF ambao ndo custodian wa hii michuano ya klabu ya Afrika, wanaiweka TP Mazembe kama ni klabu bora namba 8 barani Afrika.
TP Angola. USA.
Na sio wanaiweka, wamejipa wenyewe, kwa sababu CAF utaratibu ni wewe unavyoperform uwanjani katika misimu mitano ndivyo unavyopata point.
Ndio namba zako za Sasa.
Walikuwa na point 30.5, timu ya 8 kwa ubora barani Afrika. Upo Simba wakati kabla ya michuano hii ilikuwa kwenye nafasi ya 12. Yaani TP Mazembe namba 8, Simba ya 12. Kwa hiyo mtu anayetoa madongo walikopitia ajue na hili pia. Lengo sio kutaka na sisi kuingia katika huo mjadala, lakini kuwapa facts.
Sasa.
Fact based opinion. Maoni yatokanayo na ukweli usiopingika. Walikuwa pamoja na nani? US Monastir, walikuwepo na nani?
US Monastir.
Na Real Bamako. Real Bamako, US Monastir, Yanga. Walipoingia hatua ya makundi wote walikuwa namba 8 kwa ubora barani Afrika, wana pointi 2.5. Sawa. Wale US Monastir wameingiaje makundi? Wamemtoa bingwa mtetezi katika safari yao mpaka wakaingia kwenye makundi. Wamemtoa RS Berkane, bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho.
Sasa.
Kwa hiyo unasemaje US Monastir upo?
Sasa hapo tumepata.
Haya, lakini wamecheza na Rivers United katika hatua robo finali. Kwanza tukumbuke au TP Mazembe tunataja namba 8. Katika seeding wao ndo walikuwa namba 1, top seed kwenye seeding yao, kwenye upangaji wa vichungu vile vya makundi, vinara ndo anaikuwa juu. TP Mazembe ndo alikuwa kibugo, ndo mkubwa wao. Matarajio ni kwamba yeye ndo aongoze, alafu wengine wapiganie nafasi ya pili. Matokeo yake Yanga ikaongoza, alafu sio tu imeongoza kwenye kundi lao la D, Performance yao kwa maana ya pointi na tofauti ya mabao, timu zote 16 ameziburuza, Yanga ndio namba 1 kama ukilinganisha, kwa sababu alimaliza na pointi 13, wamefunga mabao 9, wameruhusu mabao 4, tofauti mabao 5. Assumption yani ukiziweka timu zote performance, tahadhari, CAF huwa wafanye utaratibu huo. Ila kufanya analysis, chukua performance za kila kundi ukaziweka pamoja ukazichanganya. Yanga namba 1, namba 2 na kwa US Monastir kwenye kundi la Yanga ilimaliza pointi 13, imefunga mabao 8, imeruhusu 4. GD tofauti ya mabao ni 4. Ya tatu ASEC Mimosas nayo ilikuwa na mabao na pointi 13, lakini imefunga mabao 6, imeruhusu 4. Kwa tofauti ya mabao ni mawili. Kwa inayofuata ilikuwa Marumo Gallants ina pointi 12, alafu zinakuja nyingine. Sawa. Waliifunga TP Mazembe kwa Mkapa 3-1, wakaifunga Lubumbashi 1-0. Mazembe unajua sio hii.
Sio ile.
Mazembe hii wachezaji almost ni wale wale. Jephte Kitambala Bola sana sana ni ongezeko alikuwepo sana sana, kuna ongezeko la wachezaji kama Alex Ngonga ameongeza makali, si ndio? Lakini wachezaji unazungumzia Jose Samampeko ndio walikuwepo wao, unazungumzia kina Glody Likonza na wengineo. Yanga ni kwa sababu ya ubora wao wakashinda nyumbani na ugenini. Tena ugenini huko Lubumbashi walipigiwa mashuti 7 ya kulenga lango, Metacha Mnata yote kayapangua. Umeshaona? Haya, wamecheza na nani tena? Rivers United. Rivers United wakati Yanga wanaenda kucheza kule, kila mmoja alisema anaenda kuchukua mabao kwa sababu msimu uliopita aloharibia Yanga kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika walikuwa Rivers United. Yanga walifungwa nyumbani, walifungwa na ugenini. 1-0, 1-0. Sawa. Na wanaenda kucheza kule Rivers United wana misimu tangu msimu kabla msimu uliopita hawajafungwa mechi za nyumbani kwenye ligi kuu ya Nigeria kwa mfano. Sawa. Walikuwa wamecheza, nakumbuka mimi Bwana Alhaji, mechi za nyumbani za ligi ya Nigeria, Rivers United ambao ni mabingwa wa Nigeria, walikuwa wamecheza mechi 44 kabla ya kucheza na Yanga.
Sasa
wameshinda 39, sare 5. Wana mabao 93, wameruhusu 16. Hii timu utasema mchekea? Umeshaelewa? Yanga wakaenda pale wakashinda 2-0. Wakarudi hapa kwa sababu hii ni mtoano robo finali, wakahakikisha yes, sare yoyote sawa, ushindi wote sawa, bila bila sawa. Wakapata bila bila wanaoitaka, wakafuzu hatua nusu finali. Wameenda kukutana nani? Marumo Gallants. Marumo Gallants kweli katika ligi kuu ya Afrika Kusini inapepesuka. Mpaka dakika hii hatima yake kwenye ligi kuu iko shakani. Afrika Kusini katika timu 16 huwa inashuka timu moja, nyingine inacheza playoff. Mara watu wengine wakiangalia wanasema ah, washashuka.
Bado
wana mechi moja, wana pointi 29. Si ndio? Lakini aliyepo mkiani ana pointi ngapi?
Wote 29.
Ana 29 lakini kamaliza mechi, sio?
Sawa sawa.
Huyu ana mechi moja. Akishinda anamvuka hata huyu Yes, ambaye ana pointi 30.
Aliyoko juu yake.
Akishinda. Lakini inayoshuka ni moja. Ni kwa sababu gani? Wao nguvu zao zote kwenye msimu huu wameelekeza kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Afrika CAF. Ndio nguvu walizozielekeza. Na kuonyesha hilo hawakupita kwa fluke. Marumo Gallants ni kweli kwenye PSL ligi kuu ya Afrika Kusini hawako vizuri sana, lakini kwenye kombe la shirikisho pale kwao wamempiga kila aliyekanyaga kule, hakupata sare kasoro Yanga. Waliwapiga Al Akhdar wale waliotoa Azam katika hatua zao wa kombe la shirikisho, waliwapiga 4-1. Walikwenda St. Eloi Lupopo mechi yao ya mwisho kwenye hatua ya makundi, waliwapiga 3-2. Walikwenda USM Alger hawa Walikula 2-0, sio 2-1, 2-0.
2-1.
Sawa, umeshaona. Lakini wakienda Pyramids katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho, mechi ya Misri kule Cairo walitoa 1-1. Marumo Pyramids wameenda kule wakafungwa 1-0. Mfungaji tena nakumbuka Selimpilo Ngema namba 14 mgongoni. Hawa Pyramids hata hapa tunapozungumza licha ya kutolewa namba 10 kwa ubora barani Afrika, wana pointi 35. Yaani baada ya Simba ya 9 wanafuatia wao. Wote wana pointi 35, lakini Simba ya 9 kwa sababu pointi zao 35 wamezipata hivi karibuni zaidi kuliko Pyramids. CAF pointi zikilingana katika ubora, yule alicollect point hivi karibuni ndo anakuwa juu kuliko mwingine. Kwa hiyo sio timu ya mchezo mchezo. Yanga wao wameenda kule wamemtandika hapa mabao mawili, kule wakampiga 2-1. Ile Marumo ile striker wao Ranga Pinieli Chivaviro namba 8 mgongoni ni top scorer hapa sasa hivi, ligi haijaisha bado Afrika Kusini, lakini ni mfungaji namba 2 kwa mabao.
Wanaoongoza na mabao 12. Hapa tunazungumzia Shalulile na Mayo. Yeye ana mabao mangapi? 10. Katika 10 yao yeye kacheza mechi 19. Sawa, lakini kafunga hayo mabao na kacheza dakika 1852 hivi, kitu kama hicho. Anyway, in short ana mabao 10 katika mechi 19. Katika ligi ya kombe la shirikisho hili, yeye naye ni top scorer kama Mayele wakati kabla hawajakutana.
Sasa
Alikuwa amecheza dakika 532 kafunga mabao 5. Mayele alikuwa amecheza dakika 814 kafunga mabao 5. Kwa hiyo wote walikuwa na mabao 5. Walipokutana katika mechi zote mbili, Mayele kafunga bao la 6, naye kafunga bao la 6. Sawa. Sasa sio safari rahisi hivi, kwa sababu wewe ukiwa mwepesi unafikaje katika fainali? Na hiyo fainali unafikaje kama hujawatoa wababe kwenye safari yako? Marumo kamtoa Pyramids. Pyramid mdhaifu?
lazima watoke babe kweli kweli
Yes, si ndio? Ndio maana hasa mara zote bahati mbaya katika nchini mwetu hapa timu zetu zikifanya vizuri, wale wanaofungwa wale tunasema dhaifu.
dhaifu.
Kumbe tunashindwa kujua kwamba viwango vimepanda vya ligi yetu. Ndio maana ni ligi bora sasa hivi nambari 6 barani Afrika. Sasa ligi bora nambari 6 inakuwa inasadifu kwenye ushiriki wake kwenye michuano hii ya CAF. Sasa kwa sababu hatujazoea, tumezoea timu zetu zinashughulikiwa mwanzoni mwanzoni. Kila tukishinda anayefungwa tunasema huyu dhaifu huyu. Lakini ni kwamba ni kama vile, yes, ni kama vile kwenye dunia.
Hatujazoea.
Hapa tupo ndani, ukiambiwa dunia inazunguka hata uamini. Ni kwa sababu upo ndani, you don't feel au hisi.
Sawa. Auini kama inazunguka.
Lakini ni kwamba viwango vimeongezeka. Ndio maana kwa mfano Simba wanafanya vizuri, kuna watu serious kwa ajili ya kuwabeza tu kipindi kile wanakwambia kwa sababu ya corona bwana, 2018 19 wakati wa kina Okwi hakukuwa na corona si ndio?
Sasa
Yes, lakini hata sasa hivi wametoka kuwatoa, wamefika robo finali tena wakiwa na rekodi bora zaidi uwanjani kuliko misimu yote iliyopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
corona hamna.
Hiki watu wako wengi hawajui, lakini ukweli ndio huo. Hamna corona, ni viwango vimeongezeka. Kwa hiyo mapito ya Yanga, USM Alger katika kucheza kwao kote, mechi 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali, 2 za nusu finali, wamefunga mabao 17, wameruhusu mabao 8. Yanga katika mechi hizo 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali, 2 za nusu finali, wamefunga mabao 15, wameruhusu mabao 5. Ndio mapito waliotoka kuyazungumza kwa ujumla.
Sawa sawa.
Lakini ukitaka mbali zaidi, passes Yanga katika mechi hizi 10, yani hizo nazozitaja kila mara, 6 2 2, wamepiga pasi 4095. Wakati USM Alger katika mechi hizi 10 wamepiga pasi 3496. Mashuti USM Alger katika hizi mechi 10 wamepiga mashuti 109. Katika 109, 40 yamelenga lango.
Sawa sawa.
Yanga katika mechi hizi 10 wamepiga mashuti 118, 47 yamelenga lango. Unaweza ukaona tofauti eh?
Sawa sawa.
Lakini wamepigiwaje? USM Alger wamepigiwa mashuti 92, 30 yamelenga lango. Yanga wamepigiwa mashuti 99, 31 yamelenga lango. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua picha ya jumla jumla hapo akaelewa. Mwalimu wao Abdelhak Benchika, mfumo wake mama ni 4 2 3 1.
Sawa sawa.
Unafanana na mfumo mama wa Yanga ambao ni hiyo hiyo, walinzi wanne, viungo wawili wa uzuiaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji mmoja pale mbele. Lakini Yanga hunyumbulika na Abdelhak Benchika naye hunyumbulika, kwa sababu katika mechi zote 10 hizi ashatumia hiyo 4 2 3 1, ashatumia 4 3 3. Kuna mechi amecheza dhidi ya Saint Eloi Lupopo, uwanja wa Levy Mwanawasa pale Zambia, ambako Lupopo ndo alikuwa akiutumia kwa mechi za nyumbani. Alienda na mfumo wa 4 5 1. Sawa?
Sawa sawa.
No. Hiyo alitumia 5 4 1. Umeshaona?
Sawa sawa.
Mechi ilisha kwa sare ya 1-1. Lakini kuna mechi nyingine zipo ashatumia mfumo wa, si nimekwambia 5 4 1, ashatumia 4 5 1, ashatumia 4 4 2, ashatumia 4 3 3. Ananyumbulika. Yes, huyu ndo mwalimu Abdelhak Benchika.
Kwa mazingira ya mchezo wenyewe wa fainali, tunafahamu namna ambavyo zimekuwa mechi fulani za tahadhari kubwa sana sababu ya unaliendea taji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pengine Young Africans wanakwenda kukutana na athari gani kutoka kwa USM Alger, kwa maana uhatari wa USM Alger huko kwenye maeneo gani?
Kwanza tukitaja individuals binafsi, wale ambao huathiri matokeo kwa maana wafungaji. Yanga hapa kidogo wana nafuu kidogo. Wao na Mayele mwenye mabao 6, mwenye assist 3, maana yake ameshiriki mabao 9 kati ya mabao 15 waliofunga Yanga mpaka sasa.
Sasa. Sasa.
Hiyo ni mchango wa asilimia 60, kwa sababu 9 katika 15 ni asilimia 60. USM Alger top scorer wao mpaka sasa anaitwa Khalid Busilio. Yeye namba 23 mgongoni, ni winga wa kulia ambaye katika kucheza huwa anaingia ndani anakuwa kama second striker.
Sasa.
Ashafunga mabao 4, hana assist. Kwa hiyo hatari mojawapo ni hii. Lakini kwa ujumla hawa USM Alger cheza yao kwa kawaida pamoja na mifumo ninayokutajia, wao mabao huwa wanategemea katika njia kuu tatu.
Sasa.
Kuu tatu, lakini kuu namba 1 ni mipira ya kutenga. Si nimekwambia wamefunga mabao mangapi? 17. Katika mabao 17, mabao 11 wameyafunga kwa kupitia free kicks, yani mipira ya kutenga. Lakini sema mipira ya kutenga nitakuwa nimegeneralize sana. Yani faulo, yani mipira ya adhabu, kona na penalti.
Adhabu. Sasa.
Wamefunga mabao 11 katika 17. Alafu mabao 4 wameyafunga kutoka mipira ya kurusha.
Kurusha Yanga ile ambayo tuite.
Ewa, sasa rusha yao sio ile ya kwamba pa pa pa, yani pa pa, Kurusha lakini haiko moja kwa moja, sio yote ya moja kwa moja.
Wana njia zao.
Wana njia zao, nitakwambia.
Sasa.
Kwa hapo mabao jumla mangapi hapo? 11 ya mipira ya kutenga.
11. Sasa.
Yani hapo penalty, free kicks, yani ni faulo na kona, mabao 11. Ya kurusha 4, mabao 15 katika mabao 17 waliofunga.
5.
Kwa hiyo hizo njia hizo, kurusha, mipira ya kutenga, lakini na counter. Katika yale mabao mawili yaliyobaki kuna moja la counter.
3.
Yes. Sijaelezea kuhusu wao wanafungwaje katika yale 8, lakini hapa kwenye kufunga wanachofanya ni kwamba katika ile mipira ninakwambia kurusha, ipo ambayo mrushaji golikipa, hapa tunazungumzia Usama Ben Bot. Ben Bot katika goli mojawapo aliofunga katika mechi, achana na hii ya USM Alger, alitoa assist pa pa goli Ben Bot golikipa Usama. Kuna mechi walioshinda dhidi ya mojawapo walioshinda dhidi ya FAR Rabat, alirusha mpira, yani wameupata tu akamrushia beki wake wakati anaitwa Zinedine Belaid. Mabeki wakati wao ni Zinedine Belaid, alafu kuna mwingine anaitwa Adem Alilet. Sawa?
Sasa.
Alipomrushia tu yeye namba 4 huyo Zinedine Belaid. Sasa hiyo hiyo alipoupata akampigia center forward kule Ayman Mahias kamba. Kwa hiyo umerusha pa pa kamba.
Pasi mbili hizo.
Mbili tu hapo utahesabu, karusha kipa kwa beki Zinedine Belaid. Zinedine Belaid kapiga kwa center forward kamba.
Assist.
Hawana mambo mengi kwa kutafuta goli.
Sasa.
Lingine kuna mpira wa kurusha, amerusha beki tatu. Beki tatu wao anaitwa Saad Ridwan, namba 19 mgongoni. Amemrushia mtu. Maki sitaki kuwatajia wote waliopita. Ningetaka ningekupa lakini na wasiwasi na bando za watazamaji wako.
Sasa.
Wana kawaida iko hivi, na hilo Yanga anatakiwa tahadhari sana. Inapigwa huyu beki nakutajia huyu Saad Ridwan ni beki wa kulia. Alikuwa amepanda kidogo na kurusha mpira. Aliyemrushia kwenye upande ule wa kulia akampa mtu mwingine katikati hapa. Alikuwa nadhani Mahias au Abdel Karim. Alipopata akahamisha uwanja, wanaita cross field passes, yani mpira ambao unajua unatoka upande mmoja kwenda upande mwingine, tunaita cross field passes, unaruka mwendo mruko.
Ina uwanja.
Anauhamishia upande mwingine. Nyinyi sasa automatically kuliko na mpira lazima mtakuwa mmemove. Kanuni za mpira zinataka hivyo. Haiwezekani mpira upo huku alafu nyinyi bado msimame huko huko. Mna move as a team, as a unit. Pap! Ambayo ni horizontal movement kuelekea mpira uliko. Mkija huku ukapigwa pap kwa beki wakati hapa alikuwa Zinedine nafikiri, kama sio Zinedine alikuwa Adem Alilet. Adem Alilet kampa kipa Ben Boot. Ben Boot alipopata kairudisha kule pa kwa center forward kamba. Umeshaelewa? Mabao ya hivi wanafunga sana.
Wako sharp sana.
Mpira wa kurusha, lakini unavyocheza cheza pale, yani ukishaona tu mpira umehama upande, mtego. Yanga wajue ni mtego hatari sana.
Sawa. Misha tu upande.
Yani nyinyi wakati mmeconcentrate kwenye, yani pasi zao wapige hata 4. Pa pa pa.
Sasa hiyo hiyo anayepata fursa anauhamisha kabisa upande. Wao washafanyia mazoezi. Wakati nyinyi mmeconcentrate huku, kuna mtu anakuwa ashajitenga kule. Umeshaelewa? Inapigwa upande mwingine. Mkitaka kuhama inarudishwa nyuma. Ukirudi nyuma unarudishwa kule kule mlikotoka ambako nyinyi sasa hampo kiakili na kimwili.
Sawa sawa.
Mtindo huu ndio umewasababishia mabao haya. Hizi unazoona free kicks sio zote kwamba pap, hapana, ni kwa mtindo pap, imerudishwa huko, imerudishwa huko, asili yake ni free kick au mipira ya kurusha. Wamefunga magoli 15 kwa mtindo huu na penati. Sawa. Lakini na staili yao ya kucheza nimekwambia wanapanga 4 2 3 1.
Sawa sawa.
Kwa mfano mechi walioitoa hii nani, achana na FAR Rabat, ASEC Mimosas.
Asikimema
Walichofanya katika mfumo wao ambaye hawa mabeki nakwambia maana labda kukumbusha tu watazamaji wako. Kipa Ben Bot mgongoni namba 25, umri wake miaka 28, urefu futi 6 inchi 2. Sawa. Beki wake wa kulia ndio huyu nimekutajia Saad Ridwan. Namba 3 kuna mtu anaitwa Haitham Lusif. Katikati hapa ndio kuna huyu Adem Alilet na Zinedine Belaid. Sawa. Sasa mbele hapa kuna Usam Chita mgongoni namba 6, Usama Chita mgongoni namba 6. Sawa. Sasa na mwingine namba 14 katika wawili hapa. Huyu namba 14 anaitwa Bihram Benzaza. Sawa. Wao katika kupanga sasa, si unaona 4 2 3 1, lakini kwenye uchezaji wao wana feki kwa sababu hao wawili waliokutajia wanabaki, hao hawavuki. Sawa. Lakini huyu Usama Chita anakuwa kwa kati pale karibu na kati ya uwanja. Halafu wachezaji wawili wa mbele hapa nazungumzia Mahia center forward, lakini anatoka huyu nilokutajia ambaye ni Khalid Busiliu. Ni winga namba 7, lakini abaki huko anakuja huku katikati kabisa anakuwa kama vile namba 10.
ya katikati. Sawa sawa.
Halafu kuna wengine huku kushoto, kwa mfano anaweza akacheza Abdurrahman Mazin anarudi kati. Kwa ufupi hapo anakuwekea kiwingu hapa cha watu, kuna wawili wa viungo wa kati, nazungumzia Usama Chita na Benzaza. Halafu mbele yao kuna Busiliu Khalid pamoja na center forward Ayman Mahias wanakuwepo hapa. Alafu huku nyuma wanakuwepo tu hao wawili. Alafu kuna mwingine hapa anaitwa Abdel Karim anakuwa kwenye mstari hapa, ule mstari wa kati unaogawa uwanja, anakuwa kama upande wa kulia, na mwingine kushoto huku huyu Abdurrahman Mizain anakuwepo hapa katikati. Maana yake wanawa mislead kwa sababu cheza yao wao wakikushambulia wanakuwa wengi zaidi, wakikuzuia wanakuwa wengi zaidi, lakini huwa wananyumbulika, usikariri, kwa sababu wakati mwingine wanakuwa wao saba waasa wakicheza away. Walipocheza dhidi ya USM, I mean dhidi ya ASEC Mimosas mechi ya kwanza, mpangilio wao waliokuwa mbele wawili tu, wengine wote walikuwa kwenye nusu yao, muda wote walikuwa wakosi wachezaji saba. Hii mechi hawakupiga shuti lolote la kulenga lango, mechi ilisha kwa barren draw, bila bila. Sawa. Lakini ilikuwa ni kazi maalum, mechi ya mtoano, wameenda kwao wamewabadilikia, ndo wakawapiga bao mbili.
Sawa sawa.
Bao mbili mojawapo limetokana na pasi ya kipa Ben Boot kwa mazingira ambayo nimeshaelezea, tusiwamalizie bando watazamaji wako. Lakini wao wameruhusu mabao 8. Wanaruhusu vipi? Huwa wanaruhusu, wana kasoro zifuatazo. Kwanza, counter.
Sawa sawa.
Pili, ukiwapigia mipira hii ya kumwaga maji, Lomalisa Mutambala atawafaidisha sana Yanga.
Sawa sawa.
Crosses ziwe za juu au hata pasi za chini za kutoka pembeni. Hapa katikati huwa wanajichanganya sana. Yaani wanajichanganya kati ya kipao Ben Boot, yes, na Zinedine Belaid pamoja na Adem Alilet pamoja na Lusif pamoja na Redwan.
Mawasiliano.
Huwa wanajichanganya hapa, matokeo yake wanajifunga, maana washajifunga goli mbili. Matokeo yake wanatoa boko, yani mtu ana mgongo anakuta center forward wa timu pinzani anafunga, au wanacheza foul inakuwa penalti. Pindi wakipigwa counter zinazaa bao la moja kwa moja, au wanakuwa wamekamatwa, yani wamezidiwa kwamba mtu anawahi kwenda kufunga, sasa wanaenda kumgonga pale inakuwa foul. Kwa mfano walipofungwa 2-0 na Marumo, bao moja ni counter, bao lingine ni penalty.
Sawa sawa.
Waliposhinda 4-1 dhidi ya Akhda, lile bao moja lile walofunga Al Akhda ni it was a counter, ni shambulizi la kustukiza. Hizi ndo weaknesses zao. Kipa wao katika kucheza kwake kote ameshacheza save 22. Save 22 kwa sababu si nilikwambia mpigiwe mashuti 30. Wameruhusu mabao 8.
Yeye Ben Bot kacheza save 22. Hizi save 22 hizi kwa kiasi kikubwa kazicheza kama ifuatavyo. Mipira iliyopigwa upande wa kulia kaicheza 7.
Sawa sawa.
Saba, I mean kaicheza minane, sorry, very sorry. 8, mipira 8 kaiokoa upande wa kulia. 7 katikati, 7 kushoto. Jumla ndio hizo save 22. Kwa hiyo Yanga wajue hapa wakati wanapoenda kushambulia ujamaa mkali zaidi upande wa kushoto katika kudaka. Kwa sababu huku si unaona kacheza nyingi, lakini ni kwamba hizi ambazo alizofungwa hizi kuna nyingine zimetokana na mipira ile ambayo unasema ya kujichanganya changanya wenyewe, mabeki wake na yeye mwenyewe. Hii shot kote mkali, kwa sababu siwezi nikaconclude upande wa kushoto kwa sababu hapo unaona 8 7 7. Wajue tu namna gani kwenda naye, lakini huwa anajichanganya. Kingine sio mzuri sana kwenye footwork, japo mtoa pasi mzuri za mbali. Wakati mwingine anazitoa kwa mikono kama nilokuambia hii. Kuna bao moja wapo wakati wanafunga FAR Rabat. Unajua mechi ya kwanza waliwafunga FAR Rabat, vinara wa ligi kuu ya Morocco hivi sasa. Wanawaburuza Wydad, wanawaburuza Raja kwenye msimamo wa ligi kuu ya Morocco, FAR Rabat, si ndio? Wao waliwafunga 2-0, alafu walipoenda ugenini wakafungwa 3-2. Lakini wamefungwa 3-2 hizo ni kwamba mpango wao ulikuwa ni kuwaachia wale mabwana wamiliki mpira wao, wakazuia zaidi, wakazuia kiasi kwamba mpira walimiliki kwenye asilimia 20 na wala hata 30 hazikufika. Walizuia sana. Bao moja wapo katika mabao mawili, maana walifungwa 3-2 katika mechi ya marudiano. Kwao walishinda 2-0, marudiano walifungwa 3-2. Hizi 3-2 bao moja wapo walifunga ni kwa mpira wa mrusho uliotoka kwa kipa huyo Usama Ben Bot. Ameshapiga pasi 108, sawa? Na katika hizi pasi 108, bahati mbaya sana asilimia 78, kwa sababu asilimia 77.7777 kawapasia mabeki wake wawili tu. Ndio maana nasema sio mzuri sana kwenye footwork. Ambao ni nani? Adam Alilet kampasia pasi 50.
Sawa sawa.
Katika pasi 108 hizo. Zinedine Belaid kampasia pasi 34. Utaona pasi 84 katika 108. Ukiziconvert katika percentage itakuwa 84 katika 108 ni asilimia 77.777, around asilimia 78. Kwa hiyo Yanga wakati wanacheza, wanapoenda kufanya pressing kwa USM Alger, wajue kipa akiwa na mpira kama anataka kuanza nyuma, anaanzia sana ni hawa wawili.
Kwa katikati.
Yes, wa mabeki wake wa katikati ambaye ndo huyu Zinedine Belaid mgongoni namba 4, au huyu Adem Alilet yeye mgongoni jezi namba 12. Kwa sababu huyu beki tatu jezi namba 21, huwa zinachanganya 12 na 21 kwa sababu kwenye kuandika 1 2 2 1.
Moja.
Huyu huku Hathem Lusif ni namba 21. Huyu hapa namba 12. Zinachanganya changanya kidogo.
Lakini mzee wa data, kwa utajiri alikuwa nao Nabi hususan kwenye eneo la kiungo na ulinzi, inaweza kumnufaisha kwenye mechi hii
Yes. Yeah. Yeah. Ndio. Inaweza, ndio, inategemea atajipanga vipi. Na Nabi kwenye hili namwamini sana, au tumwamini sana kwa sababu ameshadhihirisha huwa naye ananyumbulika kulingana na mpinzani.
na mpinzani.
Kwa sababu ana benchi la ufundi lililosheheni, na hasa uongozi wa Yanga baada ya kumuongezea kuna mtu anaitwa Yusuf Khalil, yule match analyst, video analyst. Atakuwa ashawasoma hawa. Kumbuka hawa wa Tunisia wanajuana vizuri na wa Algeria.
Wote Algeria.
Lakini hatuzungumzii tu kwa sababu ya Algeria na Tunisia, wao ni wazuri katika kuwasoma wapinzani. Ndio maana unaona Yanga walioachia Marumo, mtasojua sasa Marumo ameupiga mwingi, mwingi wapi? Mwingi hauna manufaa.
Kumbe ni mtego.
Nakutajia mfano tu.
Sasa
Mechi ya Dar es Salaam pasi zilipigwa 988. Katikati zilipigwa pasi 483. Upande wa Yanga pasi hizi za katikati zimepigwa na Yanga na Marumo, kwa Mkapa nazungumzia. Upande wa Yanga pasi zilizopigwa na Yanga na Marumo zilikuwa pasi 182. Upande wa Marumo pasi zilizopigwa na Yanga na Marumo zilikuwa pasi 323. Si ushanielewa? Kwa hiyo mtu anaweza kuona unapiga pasi nyingi lakini sio zenye madhara. Hata pasi zenyewe kwa ujumla, Yanga wakiwa kwa Marumo walipiga pasi 148, Marumo kwa Yanga walipiga pasi 81. Kwa hiyo ni ujanja tu wa namna gani ya wewe unaacha umilikaji wa mpira possession, wewe unamiliki position. Yaani unaacha possession, unamiliki position, unachukua nafasi.
unachukua position.
Lakini pia unamiliki mechi, unatawala mechi, wewe uchezeje? Unapotaka wewe ucheze passes kama mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa Royal Bafokeng. Hii dhidi ya Marumo ya pili ambayo Yanga ameshinda 2-1. Yanga waliwaachia mpira Marumo, sema kwamba amepiga pasi 551, si ndio? Wao wamepiga pasi 284, lakini zile wanazopiga hazina madhara, hazina madhara. Walipoamua wao sasa wamiliki, unaona wanacheza pasi kama hapo kwa Mkapa, si ndio? Kwa sababu walikuwa wanacheza kiakili Zaidi. Uwezo ule ule ndo anatarajiwa waonyeshe mara mbili yake dhidi ya USM Alger, kwa sababu wakija kwa Mkapa na uhakika USM Alger watacheza kama walivyocheza dhidi ya ASEC, yani watakuwa wanazuia sana. Wao kuzuia kwao mabao ni ile ile mipira ya counter, lakini sana mipira ya free kicks, kona na penalti, lakini na mipira ya kurusha. Wakikosa no problem kwa wao wakiwa ugenini, kwa sababu si mtapata bila bila, hawana tatizo, wanasubiri kwao.
Wanasubiri kwao.
Sawa. Sasa Yanga wajiandae kucheza na timu ambayo huenda ikacheza kama ASEC Mimosas, lakini lazima wajiandae kwa mbinu zote, kwa sababu wanaweza wakabadilika.
Sasa.
Ila narudia tena, Yanga wamethibitisha katika hizi mechi 10 walizocheza mpaka kufika fainali, wamekutana na timu zinacheza tofauti tofauti na bado wakamudu. Pale wapinzani walipomiliki mpira kama Marumo waliwaachia wakashinda. Pale walipoamua wao waumiliki zaidi, wadominate, wakadominate wakashinda, kama walivyocheza dhidi ya US Monastir Dar es Salaam wakashinda 2-0, kama mechi ya playoff waliocheza dhidi ya Club Africain kule kwenye uwanja wa Rades Tunisia, Yanga walipiga mwingi mno kiasi kwamba around 70% ya umiliki, tena wakiwa ugenini. Nakumbuka hapa ilikuwa bila bila, lakini walicheza vizuri kuliko walivyocheza kwa Mkapa ambako mechi iliisha bila bila. Kwa hiyo wao wakitaka wamiliki mpira wanamiliki, wakitaka mpinzani amiliki alafu wao wanaziba nafasi alafu wanapiga counter.
Sasa.
Yanga sasa hivi wamekuwa wazuri kwenye counter, mabao waliowadhuru Marumo kwa kiasi kikubwa alikuwa ni counter kama unakumbuka, ikiwemo Fiston Kalala Mayele ile bao alofunga la pili
Sasa. Assist ya Kennedy Musonda ndio goli la pili.
ile alompa assist Kennedy Musonda. Hata la kwanza alifunga mwenyewe, ilikuwa mchomoko.
Yeah.
Pata pasi Mudathir yeye alifanya tackling, akarecover mpira katikati, akampasia Mayele, akachomoka nao akaenda kupiga akafunga. Lakini ile assist yake ya pili alofunga Musonda, alikuwepo Shepo Gumede mgongoni namba 29, umri mwaka huu anatimiza miaka 33, maana miaka 32.
Sasa
Yuko mbele akapiga akamwambia nifuate.
tukimbizane.
Sio bahati mbaya ile. Ile ni matokeo ya taarifa za kiufundi kutoka kwa kina Yusuf Khalil. I'm sure hawajaniambia Yanga, lakini uhakika kwamba beki huyu ana miaka 32.
Umri wake
Mkipita kipindi cha kwanza, yani kipindi cha pili, wewe ukiwa na kasi yako sasa ambayo inafanana na Kisinda msimu wa kwanza na kuja Yanga, akukamati huyu. Ikitokea fursa fanya, akukamati. Alifanya Mayele kidharau kabisa, kwa sababu yuko mbele afa anampigia, anamwambia twende.
Mayele akaitumia. Twende zetu.
Akampita kama bodaboda ya wizi, akaenda akatoa assist ya bao. Lakini walijua Gumede miaka hiyo ilikuwa 32, mwaka wa 33, beki mbili kule Mfo Mvelase ya miaka 34, kipa na miaka 38, beki tatu wao Lebohang Maboja miaka 31. Anyway, hayo mambo ya Marumo.
Sasa
Lakini ni kwamba kwa kama USM Alger wakicheza away ugenini kwa Mkapa watafanya kama staili ya ASEC Mimosas. Yanga wajiandae kwamba watakuwa wengi kila mara, hawakosi kuwa saba katika eneo lao kila mara. Watatu hawawi pia kwenye eneo la Yanga. Hii inazungumzia average position, yani nafasi za wastani walivyocheza dhidi ya ASEC Mimosas. Saba wako kwenye eneo lao, na saba yenyewe iko vipi unajua? Inakaa kama V ya 3-3, yani goalkeeper pale Ben Boot. Alafu kwa upande wa kushoto unaona amejipanga. Huyu anajipanga wa kushoto huyu Adem Alilet. Sawa eh? Alafu huyu Haithem Lusif anakuwepo pale mbele. Havuki mstari, anakuwa yeye, kumbuka ni beki wa kushoto.
Sasa.
Wala hana mpango kwenda kumimina maji, no. Anasimama hapa. Halafu na huku pia mtindo ni huo huo. Kuna Zinedine Belaid, alafu kuna huyu Saad Ridwan. Yeye naye havuki mstari wa kati, anasimama hapa. Ambao wangapi unaona hapa? 1, 2, 3, 4. Halafu hapa mbele hapa ndo unamkuta yule namba 14 Brahimi Benzaza, lakini pamoja na wenzake ambao wanakuja kudrop hapa sasa, kina mtu kama Abdurrahman Mizain anakuja, au wakati mwingine kuna mtu anaitwa Abdel Malik wanakuja, hata namba 23 mgongoni, nazungumzia mwenye mabao mengi huyu, mabao 4. Tunazungumzia huyu Khalid Busili. Yeye anakuja lakini anakuwa nyuma ya striker. Kwa hiyo hawa wengine hao mawinga hao nao wanakuwepo lakini kwenye mstari.
Sasa.
Hawawi upande wa pili. Yaani wao wanakuwepo kwenye mstari wa kati kabisa. Kwa hiyo wanaobaki mbele pale wanakuwepo wawili. Yule center forward Mahias namba 18 na huyu ambaye anakuja kuingia hapa nyuma yake, ingawa yeye ni winga wa kulia, huyu Busili. Saba wanakuwa nyuma muda wote. Average position. Haimaanishi basi hutawaona ende mbele, lakini nazungumzia wastani wanakuwa saba. Sasa Yanga maana yake wajiandae kucheza na hivyo. Watafanyaje? Mojawapo Kutocheza pasi za kuchelewa sana katika kuataki. Hawa ukipiga mipira niliyosema ya kumimina, iwe mirefu kwa kati, iwe mirefu kutoka pembeni au kushoto, huwa wanajichanganya pa Ben Bolt na kina Zinedine Belaid. Hiyo ni njia moja kwa kupata bao, lakini waepuke unnecessary fouls, fouls zisizokuwa na sababu, kwa sababu wakizifanya hawa huwa wanazitumia. ASEC hawakuzifanya za kutosha, ndio maana ikawa bila bila, ila wakashindwa jukumu la kufunga. Kina Kramo walishikiliwa vizuri, hawakupata bao. Yanga na uhakika wakipiga hizo ndefu na Mayele akiwa katika kiwango kama ambacho kionyesha mpaka sasa, lakini hata Walidi Mzize akipata dakika mbili tatu, lakini mtu kama Morrison ambaye mzuri ni dribbler wa kuwachukua, wanaweza kupata chochote, kwa sababu pia huwa wanacheza faulo zinazosababisha penalti. Ndio katika yale mabao manane waliofungwa ni pamoja na penalti na mipira ya counter. Sawa, hayo ndio wafanya. Lakini pia kipa wao nimesema sio mzuri kwenye kucheza kwa miguu, ndio maana muoga pasi zake 108, 84 kawapigia mabeki wakati. Wakati Yanga hapa wana utajiri, kipa wao nazungumzia Djigui Diarra. Djigui Diarra fundi. Mechi kama na Marumo hii ile ya Dar es Salaam, yeye alikuwa namba 2 kwa pasi baada ya Khalid Aucho Doctor. Khalid Aucho alipiga pasi 58, yeye alipiga pasi 43. Mechi hii ya Rayo Bafokeng kule Afrika Kusini, yeye ndo alikuwa kinara wa pasi Yanga nzima, ingawa yeye kipa. Alipiga pasi 30. 7 alimpa Ibra Bacca, 6 alimpa Bakari Nondo Mwamnyeto. Unahesabu?
Sawa.
Tuhesabu zifike 30.
Hesabu 7 6 7 6 13 hizo.
7 6. Kennedy Musonda alimpa 3. Si unahesabu? Mimi nataka kusikia unavyohesabu.
Hesabu 16 hizo.
Kisinda alimpa pasi 3.
19,
Aucho pasi 2.
21,
Mauya pasi 2.
23, 24, 25,
Dickson Job pasi 1. Moloko pasi 1. Shomari Kibwana pasi 1.
26,
Mzize pasi 1.
27, 28,
Mayele pasi 1. Mudathiri Yahya basi pasi 1.
29, 30.
Bangala pasi 1. Zote hizi zitoka kwa Djigui Diarra. Sasa wao Yanga kwenye eneo hili watakuwa wanamfunika Ben Bolt. Kwa hiyo itakuwa ni all in all, ni mechi ya kuvutia kwa watazamaji, lakini ni mechi rusha roho kwa wanayanga lialia na Watanzania kwa ujumla ambao ni wazalendo kutaka Yanga ifanye vizuri. Yanga lazima wacheze kiufundi wakijua wanakuja na timu inayokuja. Narudia tena, kama wakicheza kama walivyocheza dhidi ya ASEC kule Ivory Coast, basi Yanga watarajie sio tu basi nilitrain fulani hivi.
Tutapangiwa pale.
Yes, lakini Yanga wanao wachezaji wa kulipasua pasua akiwamo Bernard Morrison akiwa kwenye kiwango chake, kwa sababu ana uwezo wa kudribble, kupasua.
Sasa
Wakimchezea foul atapata penalty, atapata free kicks. Lakini Mayele akitupiwa mipira mirefu, wale huwa wanajichanganya pamoja na kipao. Haina haja kurudia maelezo yote niliyotoa kwa sababu tutamalizia bando watazamaji.
Tutarajie kombe?
Why not? Tunaweza, kwa sababu nimeshasema taarifa hizi tunazosema hapa kupitia Ayoma, kwa taarifa yako, I'm sure ni sehemu tu ya taarifa za kiufundi walizonazo benchi la ufundi la Yanga chini ya Yusuf Khalil.
Sasa.
Wao ni wazuri zaidi, hizi taarifa wanazo kindakindaki. Hapa sisi tunagusagusa tu bashraf rasha rasha, wao wanazo zaidi, wanaweza wakazitumia kuwadhuru. Wanajua kwenye kushambulia wanamtegemea anayedanganya kwamba ni ngakulia, wakati anakuwa ni kama mshambuliaji msaidizi. Huyu ni Khalid Busiliu. Wanachotegemea pia mipira ya kutenga, penati, mipira ya kurusha, kwa sababu huyo center forward wao Mahias katika pasi alizopiga huyu kipa, unakumbuka nikutajia pasi 84 za Zinedine Belaid na Adem Alilet 84, 10 kampa center forward wao ndani ifuatia kwa pasi baada ya wawili.
Sasa.
Hapa nazungumzia Aymen Mahias mgongoni namba 18. Watch out. Wakumwangalia naye. Yes.
Shukrani sana mzee wa data Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazila. Vipi nikuage? Mimi nakuaga bwana na wewe.
Niage.
Shukran. Jamani, kwaherini, lakini kama anavyosisitiza maswali mnauliza sana kupitia Ayoma, kupitia kwa Alhaji.
Nashukuru sana.
Lakini kupatikana kwangu ni kupitia akaunti ya Instagram Ramadhani_Mbwaduke. Ukiona jina kama hili kwenye mitandao mingine, hizo mnaita nini? Famba, feki, bandia, fafa, kwa sababu za namna hiyo zenye kujadili michezo zinazohusu Ramadhani Mbwaduke zenye jina kama langu, hizo sio zangu.
Fahamu.
Za yangu mimi moja tu, Instagram account nilohitaji. Kwa heri bwana.
Ramadhani_Mbwaduke.
Yes.
Shukrani sana mzee wa data.
Shukrani.
Hapana shaka tumeenjoy na kufurahi kupata data kutoka kwa mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Bila shaka ya aina yoyote kwamba mtazamaji utakuwa umefurahia na kufahamu namna gani ambapo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika itakuwa baina ya wananchi Yanga Afrika dhidi ya USM Alger kutoka pale nchini Algeria. Tusubiri kipute hicho cha mechi mbili ambazo ya kwanza itapigwa Benjamin Mkapa Mei 28 na wakati mechi ya mwisho na ya kutawazwa machampioni itakuwa ni Juni 3 mwaka 2023. Mungu aijalie Yanga Afrika, Mungu aijalie Tanzania. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet Mipango. Salia nasi.